Halo ndugu mtazamaji, karibu tena kwa kipindi cha Redeemer's Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Ninaamini Bwana ya kwamba kimekupata salama hapo ulipo siku ya leo. Nianze kwa kumshukuru Mungu siku ya leo kwa mambo makubwa ambayo Bwana ameendelea kuyafanya kupitia kipindi hiki, hata katika majira haya ya mfungo mkubwa unaoitwa EFATHA, mfungo wa siku 100. Nianze ndugu mtazamaji kwa kuletea mrejesho wa mambo mengi ambayo Bwana ameendelea kuyafanya katika kipindi hiki cha mfungo wa EFATHA. Nianze kwa kuletea shuhuda mambo makubwa ambayo Mungu amekuwa akiyafanya kupitia kipindi hiki cha Redeemer's Hour. Shuhuda wa kwanza anasema, Bwana asifiwe, ninamshukuru Mungu kwa kuniponya. Fungus na UTI imenisumbua kwa miaka 21. Miaka 21, na kupitia kipindi hiki cha Redeemer's Hour, akiwa anakitazama kama unavyotazama, Mungu akamtembelea. Baada ya miaka 21 mateso, Bwana Yesu akamweka huru, na ninavyoongea anashuhudia yuko huru tayari. Shuhuda wa pili anasema, Bwana asifiwe, ninamshukuru Mungu wa mbinguni ameniponya. Nilikuwa napata ganzi miguuni na nikilala usiku napata ganzi kwenye mikono au miguu. Ninamshukuru Mungu sana, maana ameponya na sipati ganzi tena, wala sisikii tena yale maumivu niliyokuwa nikiyasikia baada ya kukutana na Redeemer's Hour. Sijui unapitia tatizo gani ndugu mtazamaji. Mungu aliyetenda kwa huyu naona akitenda kwako katika jina la Yesu Kristo. Na kuna shuhuda nyingi ambazo Bwana ametenda, muda hautoshi kuelezea zote. Kinaamini kuna zingine nitachomekea kidogo wakati naendelea na mahubiri. Ndugu mtazamaji, Mungu ameendelea kutenda mambo makubwa hata katika majira haya ya mfungo wa EFATHA. Na ninaendelea na masomo yangu ambayo nimekuwa nikifululiza katika mawiki kama manne yalipita, nikizungumzia faida ya kufunga na kuomba. Ashukuriwe Bwana kwa mvua ya shuhuda na matendo ya ajabu ambayo Bwana amekuwa akiachilia katika majira haya ya mfungo wa EFATHA. Hasa wale ambao mmetuma maombi yenu, naomba ya kwamba wale ambao mlituma maombi yenu kupitia email yakachapishwa na yanaombewa katika sanduku la maombi kwa siku, kila siku kwa masaa 24, kwa siku 7, kwa siku 100. Nataka niwaambie mjiandae, kwa sababu Bwana ameanza kutenda mambo yasiyo ya kawaida kupitia maombi haya. Binti yangu mmoja amekaa miaka, mtoto wake mkubwa yupo form 2, amekuwa akimwamini Mungu kwa ajili ya kupata mtoto. Mtoto mkubwa yuko form 2, lakini ninavyokuambia leo, baada ya mfungo huu wa EFATHA, ni kati ya watu wa kwanza waliotuma maombi yao, na leo yanaombewa kwenye sanduku. Amenishuhudia ya kwamba, kumbuka, ni kama wiki 3 tumeanza, tayari Mungu amemtembelea, ameniambia Bwana amemwezesha na sasa ni mjamzito. Na haya tu ni matokeo ya maombi. Binti yangu mmoja pia kutoka maeneo ya Mbeya, naye anashuhudia amekuwa na tatizo la kupotea kwa sauti kwa miaka 2. Baada ya kutuma maombi yake, watu wa kwanza waliotangulia kutuma maombi na tukayachapisha, tukayaweka kwenye lile sanduku la maombi, Bwana amemtembelea na kupotea kwa sauti kwa miaka 2. Ghafla Mungu amefanya muujiza na sauti yake imerejea. In fact, baada ya sauti kurejea, akasema haongei na mtu mwingine, mimi ndio wa kwanza. Alipiga simu ili nisikie Mungu muujiza aliyoutenda. Na muda hautoshi kuelezea mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya kujibu maombi ya watu waliotuma maombi yao kupitia email, wengine kupitia WhatsApp. Ninaamini ya kwamba Mungu huyu ambaye ametuongoza kwamba haya maombi kwa siku 100, bado ni siku 20 na kitu. Ninaona Bwana akikutembelea wewe uliyetuma maombi yakachapishwa, ninakuambia tarajia muujiza wako. Hata wale waliotuma na SMS, japo hatuwezi kuweka SMS kwenye sanduku, lakini achilia imani yako, Mungu anaitenda. Wale walioweka maombi kwenye sanduku, kama ulituma kwenye simu yangu, amini Mungu anakwenda kutenda kwako katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka, matarajio ndiyo mama wa madhihirisho. Unapotarajia, ninaona Bwana akitenda kwako katika jina la Yesu. Na Isaya 58 ule mstari wa 6, nikiendelea na faida ya kufunga na kuomba, taka uwe makini, maana ni zamu yako leo kutembelewa na Bwana. Maandiko anasema, je, saumu niliyoichagua sio namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kulekeza kamba za nira na kuacha huru walioonewa, kwamba mvunje kila nira. Sikiliza ndugu mtazamaji, nilisema moja ya faida ya kufunga ni kufunga kunalegeza vifungo vya uovu, kamba za nira, na kunaweka huru wale waliofungwa, wale walionewa. Na leo ninazungumzia moja ya kifungo ambacho kimetesa watu kwa muda mrefu, kinaitwa kifungo cha madeni. Saumu niliyoichagua sio namna hii, kufungua vifungo vya uovu. Moja ya kifungo hatari hatari ni kifungo cha madeni. Nataka ujue ndugu mtazamaji, moja ya kifungo ambacho Mungu analenga kuwafungua watu wake katika EFATHA, yaani maombi ya siku 100 yanayoitwa EFATHA, yaani mfungueni. Moja hiki kifungo ni kifungo cha madeni. Kusoma katika Mithali 22 ule mstari wa 7, na maandiko anasema tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Na angalia kitu ambacho madeni yanafanya katika maisha ya mtu. Mungu ametarajia tuwe watumishi wake, lakini angalia, madeni yanamfanya mtu badala ya kuwa mtumishi wa Bwana anafanyika kuwa mtumishi wa watu. Inakufanya mtumwa, sio tu mtumishi. Madeni yanakufanya mtumwa. Kuna watu leo unanisikiliza, hauyaishi maisha yako. Hata inanikumbusha ushuhuda wa mwanangu ambaye baada ya mfungo huu kuanza, mfungo wa EFATHA, ni kati ya watu ambao wa katika mstari wa mbele, alikuwa na kongwa la madeni. Nyumba yao ilikuwa inaenda kuuzwa kwa sababu ya madeni. Baada ya kuingia katika mfungo huu, shetani alikuwa amekusudia, wameandaa kwenda kuiuza nyumba. Amekuwa akinishuhudia Mungu alivyoingilia kati. Sasa yeye anaamua anavyotaka kulipa deni mwenyewe. Baada ya Mungu kuingilia kati na nyumba ikazuiliwa kuuzwa, na kwa muujiza, wakati ilikuwa tarehe imepigwa, nyumba inakwenda kuwekwa mnada. Ninakuombea katika jina la Yesu. Moja ya vifungo ambavyo Mungu amelenga kuwafungua watu ni vifungo vya madeni. Na kumbuka maandiko yanasema ya kwamba akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Ninajua kuna watu wengi leo unanitazama, tayari umekuwa mtumwa, umekuwa mtumwa wa yule aliyekukopesha. Hauna maisha yako tena, unatawaliwa, maisha yako yanaamuliwa sasa na yule aliyekukopesha. Unaamka asubuhi na mapema, unalala umechelewa, lakini mwisho wa mwezi hauna hela. Kwa nini? Zote zinaenda kwa yule ambaye amekukopesha. Ule utumwa ambao umekugeuza wewe uliyepaswa kumtumikia Bwana, sasa unatumikia watu. Ninaona kile kifungo kikiachiliwa juu yako kupitia mfungo huu wa EFATHA katika jina la Yesu Kristo. Na ndugu mtazamaji, madeni ni mabaya, na hata toka mwanzo kabisa Mungu alitengeneza teknolojia ya kuwaweka watu wake huru na vifungo vya madeni. Kusoma katika Kumbukumbu la Torati 15 kuanzia ule mstari wa kwanza, unamwona Mungu anavyofungua watu wake na madeni, kwa sababu alijua moja ya kitu ambacho kitawatesa watu wake ni madeni. Anasema kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio. Na huyu ni Mungu Anatengeneza njia ya kuwatoa watu wake chini ya utumwa wa madeni, kama alivyonituma leo kutangaza maachilio kwa watazamaji wangu ambao shetani amewaweka chini madeni. Anasema kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio. Haya, mstari wa pili anasema, na jinsi ya maachilio ndio hii, kila mkopeshaji na akiachie alichomkopesha mwenziwe, wala asimlipize mwenziwe wala ndugu yake, kwa kuwa imepigwa mbiu ya maachilio ya Bwana. Yaani Mungu alikuwa ametengeneza njia. Baada ya muda fulani watu walikuwa wanatolewa chini ya vifungo vya madeni. Ninaamini kupitia mfungo huu wa EFATHA, Mungu ameamua kuachilia watu kwenye vifungo vya madeni, na wewe ni mmoja wao ambao ninamwona Bwana akikutembelea kupitia mfungo huu wa EFATHA katika jina la Yesu Kristo. Na unisikilize, madeni mengine ni madeni ya kipepo. Kwa nini? Maana yamewazuia watu wengi kumtumikia Bwana. Ninavyoongea sasa hivi, kuna watu ambao hawawezi hata kutoa zaka. Sio kwa sababu hawapendi kutoa zaka, hawawezi kuiwezesha kazi ya Mungu, hawawezi kuwasaidia watu. Kwa nini? Kwa sababu hela zao tayari, kazi wanayofanya tayari ilikwisha, inakwenda kutolewa kwa madeni. Hawako huru kumtumikia Bwana na mali zao. Kwa nini? Kwa sababu ya madeni. Kuna watu leo hawana ujasiri hata kutembea mbele za watu. Watu wengine wanadanganya, sio kwa sababu wanapenda kudanganya, kwa sababu ya madeni. Ninakuona leo katika jina la Yesu, kupitia mfungo huu wa EFATHA, kifungo cha madeni kikuachia leo. Kuna mama unanitazama, unalia usiku na mchana kwa sababu ya gongwa la madeni. Hata ninavyoongea sasa hivi naona machozi kwenye macho yako. Ninatabiri katika jina la Yesu, Mungu ninayemtumikia, Mungu ambaye nimekwenda kufunga siku 100 na watu hawa wengine, ninaona akikutembelea leo na kifungo cha madeni kinakuachia katika jina la Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, Mungu anaweza kutoa katika hilo gongo la madeni. Ninaona katika Biblia kitabu cha Wafalme wa Pili, nikupe mfano leo na kisha nitakuombea na nitakuonyesha njia fupi ambayo Roho Mtakatifu amenipa namna ya kutoka katika kile kifungo cha madeni. Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Anasema, na mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha. Na kuna mtu analia, unanitazama leo. Akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Madeni hayana aibu, hata watumishi wa Bwana yanaonea. Anasema, na yule alimuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Watoto wa mama huyo anaenda kuchukuliwa. Mstari wa pili anasema Elisha akamwambia, nitasoma mpaka mstari wa 7 kwa haraka. Anasema, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mchakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Ninaona Bwana akikuonyesha namna ya kutoka katika hicho kifungo katika jina la Yesu. Akasema, nenda, huyu ni nabii anamwambia, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Anasema mstari wa kisha uingie ndani. Anasema uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Endelea mstari wa 5, anasema basi akamwacha akajifungia mlango yeye na mwanaye na wanaye, nao wakamletea vile vyombo na yeye akavimimina. Mstari wa 6 anasema ikawa vilivyokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanaye, niletee tena chombo. Akamwambia hakuna chombo. Mafuta yakakoma. Angalia mahali mafuta yamekoma, baada ya vyombo vitupu kujaa, anasema na vyote kuisha, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya ulipe deni yako, nayo yaliyosalia ukayatumie wewe na wanao. Mungu alibariki neno lake. Na angalia, sante Roho Mtakatifu, angalia kile kinachotokea. Huyu mama anaambiwa na nabii, una nini nyumbani? Nimegundua mtu wa Mungu ya kwamba kila mara Mungu anapotaka kutoa katika kifungo atatumia kitu kilicho mikononi mwako. Angalia vile Mungu anavyoongea na huyu mama. Anamwambia kupitia nabii, una nini nyumbani? Na anampa siri. Akamwambia nenda, akamwambia sina kitu ila mafuta kidogo, mafuta kidogo. Labda ninavyoongea unaweza, sina kitu lakini nina mafuta kidogo, nitakuonyesha hayo mafuta. Anena akaambiwa nenda ukatake vyombo vitupu. Baada ya kuvitaka vyombo vitupu, kumbuka chupa na vyombo labda madumu ya lita 20. Akasema ukajifungia ndani. Ninaamini huku kujifungia ndani ni kumtafuta Bwana. Ninaamini huku kujifungia ndani ni kujitenga na kukaa na Bwana, kutafuta uweza wa Bwana kukuotoa katika kifungo hiki cha madeni. Na ninaamini ya kwamba tumejitenga siku 100, tumekaa ndani siku 100 kwa ajili ya mtu fulani ambaye umeteseka na madeni kwa muda mrefu. Mungu aliyemtembelea mama huyu akutembelee leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kali ya babus katoria. Na unisikilize ndugu mtazamaji. Na huyu nabii alijua tatizo la huyu mama ni kwamba ana roho inaitwa roho ya uchoyo. Huyu mama sio mkarimu, na kwa sababu ya kukosa ukarimu adui amemnyang'anya kila alichokuwa nacho. Sasa ni madeni. Sasa nitamsaidiaje aweze kuondokana na hii roho ili milango ya baraka ikamfungukie? Kama mtu fulani unayenitazama, Mungu anataka kufungua milango ya baraka katika maisha yako. Akamwambia nenda wazime vyombo vitupu. Vyombo vitupu nao ni kupanua mahitaji. Sasa mahitaji yameongezeka, mafuta kwenye chupa, and then anaambiwa vyombo vitupu. Kumbuka mtu wa Mungu, njia za Mungu sio njia zetu, mawazo yake sio mawazo yetu. Anamwonyesha strategy ya kiungu ya kutoka kwenye madeni. Na unisikilize ndugu mtazamaji, neno la Mungu linajitegemea. Ukisoma katika Mithali 11:24 anasema kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Anasema kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Mahitaji ya huyu mama yalikuja kwa sababu ya kuzuia. Nao Mungu alitaka kumwonyesha vile ukarimu utamfungulia milango ya upaji wa Mungu. Angalia mstari wa 25 unavyosema. Anasema nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Mstari wa 26 anasema wanyimaye watu nafaka, watu watamlaani, auzaye nafaka baraka itakuwa kichwani mwake. Nao nabii akamwambia aende achukue vyombo vitupu, na wakati alivileta nyumbani, baada ya kuachilia yale mafuta kumimina, ninaamini vile vyombo sio vyake. Mwenye vyombo anaweza kuja muda wote, lakini Mungu alitaka kumwonyesha ni namna gani anaweza kufungua milango ya baraka kwa kutumia kidogo alichonacho ili kuleta kila anachohitaji. Na kuna watu unanitazama leo, madeni yaliingia baada ya wewe kuzuia. Baada ya wewe kuzuia. Ukarimu ndio mlango mkubwa wa kuleta upaji wa Mungu katika maisha yako. Mungu anatarajia akubariki ili uwe baraka. Labda ninavyoongea ulikuwa na hela, lakini leo hauna hela. Na ilianzaje wewe kukosa hela? Mbingu zako zilifungwa. Ukisoma katika Hagai sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 kuendelea mpaka ule wa 10 na kuendelea zaidi, kitabu chote kile cha Hagai 1, utagundua kwa nini upande mbegu nyingi na uvune kidogo. Kwa nini mbingu za wengi zifungwe? Ni kwa sababu moja, wamekosa ukarimu. Ukarimu kwa kazi ya Mungu, ukarimu kwa wahitaji wanaokuzunguka. Kila unapokosa ukarimu, hapo ndipo milango yako inafungwa. Madeni hayaji bure, mtu wa Mungu.
Ukiangalia katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12, anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kutoa mvua ya nchi yako na kubarikia kazi ya mikono yako. Anasema utakopesha mataifa wala hutakopa wewe. So kipindi ambacho unakosa kuwa wa baraka, hapo ndipo mlango wa madeni unapofunguka na hiyo roho inaingia. Ninakuambia siku ya leo ya kwamba kila roho ya madeni iliyokupakaa ikuachie leo katika jina la Yesu Kristo. Nataka niwe Elisha kwako wewe unayeteseka na kifungo cha madeni. Siku ya leo nataka nikuagize, huenda ulichonacho si kingi kama yule mwanamke, una chupa kidogo ya mafuta, hauna hela ya kutosha, lakini nataka nikuagize, na unapochukua maelekezo yangu, Mungu huyu ninayemtumikia aliyetuagiza tuingie katika mfungo huu wa siku 100 atakutembelea kwa njia usiyofikiri na utatoka katika hayo madeni. Nataka uende utafute vitu viwili. Cha kwanza, tafuta kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ambayo unajua hauna hela ya kutosha, lakini kidogo nilicho nacho ninaweza kusaidia hiyo kazi ya Bwana. Karabos kapalia. Nataka uende umtafute mtu maskini ambaye hana kitu. Hata leo unaweza kusema una madeni, lakini uko afadhali ya mtu fulani ambaye hana kitu kabisa. Nenda utafute vyombo vitupu. Vyombo vitupu ninavyokutuma leo ni kwenda kuitafuta kazi ya Mungu. Sio lazima iwe kazi inayofanya leo, labda sio hata kipindi hiki au sio ninachokifanya mimi. Nenda utafute kazi ya Mungu. Kwa nini baraka zimekoma mpaka umeingia katika madeni? Kuna vitu umeacha kujali, na kitu cha kwanza umeacha kujali kazi ya Mungu. Namba mbili, umeacha kujali maskini wanaokuzunguka. Nenda utafute vyombo vitupu. Vyombo vitupu ni kazi ya Bwana, kazi ya Bwana ambayo iko katika uhitaji. Nenda na hela kidogo ulionayo, peleka kwenye hiyo kazi ya Mungu. Nenda kwa hiyo mchungaji au ni mchungaji wako, mwambie baba, ninafunga, nimefungwa na vifungo vya madeni, sina kitu ila mbegu kidogo nilionayo, ninataka uniombee nitoke katika hivi vifungo. Nisikilize, yule mama baada ya kumwambia nabii nina madeni, nabii akamwambia nenda ufanye hivyo. Ninaamini nabii aligeuka kwa Bwana akasema, atakapochukua hatua ambayo nimempa Bwana ingilia kati. Na yule mama alipokwenda, nabii alikuwa anaomba. Wakati unaenda na hiyo sadaka kwa mtumishi wa Bwana, wewe unapomkabidhi ataenda, wewe unaporudi nyumbani yeye ataishika sadaka yako, atamwambia mtembelee huyo ndugu, mtembelee huyo mama. Na Mungu ninayemtumikia aliyenituma nije kwako nikuonyeshe siri hii, kama Elisha alivyomwonyesha yule mama, naona akikutoa katika kile kifungo katika jina la Yesu. Mtafute maskini yoyote aliye karibu na wewe, nenda kwa huyo maskini, mwambie sina kitu isipokuwa hela hii ndogo, nataka nikupe, nataka nikupe. Kwa nini? Nataka Mungu anitoe katika vifungo vya madeni. Kama moyo utakugusa wewe, tuma hela yako, sema na support either Upendo TV ama na support Redeemers Hour, na uniambie mimi mchungaji, sina kitu isipokuwa hii hela ndogo nilionayo kidogo, hii kidogo. Huenda mafuta yako yale madogo ni 10,000, huenda ni 100,000, huenda ni milioni, una mamilioni ya madeni, huenda una kidogo ya kusema hii ndio mafuta yangu, na uachilie. Mungu aliyemtembelea yule mama bado yuko, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Anataka kutoa kwenye gongo lile la mafuta la madeni. Na ninaona leo kupitia mfungo wa EFATHA, baada ya mimi kushika mbegu yako au kushika mahitaji yako, nami nitakuinua mbele za Bwana. Huyu ambaye anatembelea watu kwenye EFATHA, EFATHA maana yake ni mfunguani. Ninaona akikufungua na hicho kifungo cha madeni katika jina la Yesu. Naenda kuombea watu, muda wangu umeisha. Lakini nataka ndugu mtazamaji uchukue hatua hii na kuambia kwa Roho wa Bwana. Wengi ambao watachukua hatua na kusema sina kitu ila hiki kidogo, lakini sitazuia, nitaachilia. Sitazuia, nitaachilia. Sitazuia, ninaachilia. Na unisikilize, wakati unaachilia unafungua mbingu juu ya maisha yako.
Wakati unazuia and then unafunga mbingu juu yako, Mungu atafungua mlango usikotarajia, na Bwana either atakufutia hilo deni ama atakupa pesa kutoka mahali ambapo utarajii, na utatoka katika hiyo kifungo katika jina. Mungu bado anatenda miujiza. Watu wengi wameendelea kutuma shuhuda zao kupitia mfungo huu, na sisi tunapoomba masaa 24 kwa siku 7, ninaona Bwana akikutembelea katika jina la Yesu. Na unataka nikuombee ndugu mtazamaji, wewe ambaye haujaokoka, na kisha nitaombea wagonjwa. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe, ingia ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Na ndugu mtazamaji, wewe uliye mgonjwa, nataka utarajie uponyaji sasa hivi. Sasa hivi. Mama mmoja kutoka Mwanza amenipigia, alijifungua miezi 3 iliyopita, alijifungua mwezi wa 3. Baada ya wiki 2 alipokuwa akifanya kazi, kitu kikagonga mgongoni na yule mama akadondoka na akawa hawezi kabisa. Amezunguka hospitalini bila mafanikio. Juzi baada ya kipindi akanipigia simu akiwa amelala, hawezi hata kukaa. Nikamwambia, sauti ikaniambia haumwi, muombee hapo hapo, anaenda kuinuka. Nilipoomba, aliposikia sauti yangu kama unavyoisikia leo, hapo hapo alipokuwa akanyanyuka, akaanza kutembea, akaanza kukimbia. Alikuwa anapiga nduru kwenye nyumba yake nilipokuwa nikiomba. Leo wewe mgonjwa unanitazama, sijui unauma nini, ninaamuru hayo magonjwa, ninaamuru hayo maumivu ya kuachie katika jina la Yesu. Magonjwa hauna nafasi katika umwili, ninakuamuru toka kwa jina la Yesu, kwa majina yenu. Baba, ninakushukuru kwa jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji, wale ambao wangependa nisimame nao katika majira haya ya EFATHA, una madeni yamekutesa, fanya kama nilivyoagiza, tafuta kazi ya Bwana, nenda uachilie. Tafuta muhitaji, nenda uachilie. Leo hii kuna namba pale ya Voda na Tigo zinatembea pale, achilia. Nikuagize baada ya kusema sina kitu, na labda ninavyoongea hauna kitu kabisa mkononi, yani unalia hamna kitu, nakupa nafasi nao tuma maombi yako, na ukitakapopata, tunapoomba Mungu akupe, hakikisha unakomboa ahadi yako kwa Bwana. Lakini wewe ambaye una mafuta kidogo, achilia kwa kazi ya Bwana na Mungu atakubariki. Kuna namba zetu zinatembea pale, unaweza kuachilia sadaka yako ukasema, hii kazi ya Bwana ninasimama nayo katika majira haya ya EFATHA, Mungu anikumbuke. Na kisha baada ya kutuma, naomba pia utume jina lako kwa hiyo namba ya Voda. Hebu nisikie kila ambacho umetuma na jina lako, na nitasimama na wewe. Ninaendelea kuagiza wale ambao wangependa kutuma maombi yao ili tuwaombee, tuma kupitia email address inatembea pale chini, ama WhatsApp number, au kama hauwezi kabisa tuma kwa SMS, ingawaje hatuwezi kuweka hiyo kwenye sanduku, lakini sitakuacha, nitakuombea na Mungu wangu akutembelee katika majira haya ya EFATHA, urudi na ushuhuda wako kama wengine ambavyo Bwana amewatendea. Ninaamuru ya kwamba lile gongwa la madeni likuachie mama, mikono iliyofungwa ninaifungua katika jina la Yesu. Mungu aliyemtembelea yule mjane akutembelee na wewe, akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Ninasubiri ushuhuda wako. Mungu akubariki, akutende mema. Ninakubariki, ninatazamia hatua yako na Mungu atatenda unapochukua hatua. Hadi wiki ijayo, ni Mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Barikiwa na Bwana. Shalom.